Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. For everyone who is watching me, kwa yoyote anayenitazama, if you have prayed this prayer along, kama umeomba sambamba na mimi, whatever it is that you believe Christ to do for you, chochote unachoamini Kristo atakufanyia. Even as I was praying, let it be done unto you. Hata nilivyokuwa nikiomba likafanyike hivyo kwako, katika jina la Yesu Kristo, katika kila eneo, in every area where your life was in a wrong trajectory, ambapo maisha yako yalikuwa na mwelekeo ambao sio sahihi. I speak as a prophet of God, ninatamka kama nabii wa Mungu, restoration in the name of Jesus, urejesho kwa jina la Yesu. You shall stand, utasimama. You shall stand, utasimama. I speak a comeback in your life. Ninatamka urejesho katika maisha yako. A comeback in the name of Jesus. A comeback in the name of Jesus. Urejesho kwa jina la Yesu. Urejesho kwa jina la Yesu. That says the Holy Spirit. Hivi ndivyo asemavyo Roho Mtakatifu. Meanwhile, I refrained from you. Kwa kitambo nilikuacha. But with overflowing mercies and grace, lakini kwa wingi wa rehema na neema, I will embrace you. I'll take you up with my strong arm. Nitakukumbatia na kukuinua kwa mkono wangu wenye nguvu. Even when people lost hope on you, hata pale ambapo watu walipoteza tumaini juu yako, I the Lord stand by you. Mimi Bwana nasimama na wewe. Believe it, amini. Believe it, amini. And receive it, napokea. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. That delay shall come to an end. Huko kucheleweshwa kumefika mwisho. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. I speak as a prophet. Ninaongea kama nabii. Kelele za waongo, the noises of liars shall not pervert you. Hazitakupotosha katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Chukua hatua ya imani. Take a step of faith. Chukua hatua ya imani. Take a step of faith. Jesus is real. Yesu Kristo ni thabiti. He is speaking to you. Anazungumza na wewe. Listen to him. Sikilize. Even when others don't listen to him. Hata kama wengine hawamsikilizi. It does not mean he is not speaking. Haimaanishi hazungumzi. Listen to him. Msikilize. Listen to his servants. Wasikilize watumishi wake. Listen to his prophets. Wasikilize manabii zake. We stand for you. Tunasimama kwa ajili yako. We speak for you. Tunazungumza kwa ajili yako. Jumapili hii, this Sunday, something big is going to take place. Kitu kikubwa kitaenda kutokea. Be part of it. Kuwa sehemu ya hicho kitu. Be a partaker of God's grace. Kuwa mshiriki wa neema ya Bwana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. This is Prophet Joshua Musa Meizon, Prophet JMusa Meizon, the son of Prophet Uebert Angel, mwana wa nabii Uebert Angel. And I'm here to tell you, niko hapa kukwambia, huu ni mwaka wa biashara ya kimungu. This is the year of divine business. It's a place of prayer. Ni sehemu ya maombi. I'll be doing this more often. Nitakuwa nafanya hivi mara kwa mara. It's called A sacred place. Inaitwa sehemu ya siri. So we will be coming live or we'll be showing you prayers that we do here. Tutakuwa tukionyesha maombi ambayo tunafanya hapa. And if you are going to be connecting, kama utakuwa ukijiunganisha and stand with us na utasimama na sisi, you will never be the same. Hautabaki ulivyokuwa. Udogo wa huduma haumaanishi udogo wa Mungu. The young appearance of a ministry does not mean they serve a small God. Tap this grace. Jiunganishe na neema. God bless you.